And this is Workers' Prayer.
A very good morning to you. Welcome to Workers' Prayer once again.
Habari za asubuhi na karibu kwenye kipindi cha maombi ya wafanyakazi.
Yes, we are starting the day very well in the presence of God.
Tunaanza siku vizuri katika uwepo wa Mungu.
Prepare your glass of water
Andaa glasi yako ya maji,
because we are going to pray together, calling upon God on behalf of you.
kwa sababu utaenda kuomba kwa pamoja, kumuita Mungu kwa ajili yako.
Take the link of this program, send to your family, send to your friends, your colleagues, so that they can be part of this blessing.
Chukua linki ya hichi kipindi, watumie marafiki, jirani, familia, ili wawe sehemu nao pia katika hichi kipindi.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana katika maeneo yafuatayo kwa ajili ya kupatiwa huduma ya maombi na maombezi. Barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Ukonga Mzambarauni, nyuma ya gorofa linalotazamana na shule ya msingi Mzambarauni, katika ukumbi wa Kilinjiko. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland kwa Masai muuza maji. Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi, na pale Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendo kasi. Karibu upatiwe huduma.
Let's read the word of today.
Tusome neno letu la leo
Here in the book of Hebrews chapter 2, verse number 1.
hapa kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 1.
It says like this:
Inasema kama hivi:
Therefore we must give more earnest heed to the things we have heard, lest we drift away.
Kwa hiyo imetupasa kuiangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa.
So it means that the word of God that we have received,
Inamaanisha neno la Mungu ambalo tumekwisha lipokea,
we have to take it into consideration.
inabidi tulichukue kwa umakini.
Why?
Kwa nini?
Because our strength
Kwa sababu nguvu zetu
is established in the word of God.
zinaimarishwa kupitia neno la Mungu.
That's where our faith comes from.
Hapo ndipo imani inapotokea, kutoka kwenye neno la Mungu.
From the word of God. Today in the Universal Church is the day of the word of God.
Leo kwenye kanisa la Universal ni siku ya neno la Mungu,
Is the Bible study day
ni siku ya somo la Biblia ambapo tutaenda kufika
where we are going to come and we are going to give earnest heed to this word of God
na tutaenda kukupatia hili neno la Mungu
so that we can do what? Receive the strength of our faith that comes from the word of God.
ili sisi tupokee nguvu zinazotoka kwenye neno la Mungu.
We are going to take another break.
Tunaenda kuchukua mapumziko mafupi.
When we come back, have your glass of water. Let's pray for your day.
Tukirudi kuwa tayari na glasi yako ya maji, tuiombee siku yako.
Na Jumatano ibada ya Roho Mtakatifu, neno la Mungu, ibada ya kujifunza imani, ibada ya kujifunza neno la Mungu kwa undani zaidi, kusifu na kuabudu. Ibada saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na saa 12 jioni.
Well, we are back and here is my glass of water.
Vizuri, tumerudi na hii ni glasi yangu ya maji,
I'm sure you have yours.
na uhakika uko na ya kwako.
Close your eyes and let us pray.
Funga macho yako na tuombe.
My Heavenly Father, in the name of Jesus, I call upon you, my Lord, that you may consecrate this water. When we hold the water like this, it reminds us of what our Lord Jesus Christ said, that the water that he gives to us will make coming from us the rivers of living water, that is the Holy Spirit, to strengthen us To guide us. And that's why also today, my Lord, is the Bible study. The day that we study your word, because that's where the strength of our faith comes from. The strength of our faith comes from your word. The word that we put into practice. We have many people, my Father, who have been finding themselves weak before their challenges, before their problems, because most probably they are missing a lot from your word. So as we pray right now, my Lord, praying for their day, for them to be successful, for them to find the strength, it is also for them to come to your house to strengthen their faith through this word. Bless all the workers of Tanzania, my Lord. Let them receive guidance that comes from you, O Holy Spirit, so that they can be prosperity and success for this nation. Consecrate this water in the name of the Lord Jesus Christ. It is blessed. We believe so. Amen. And drink your water right now.
Kunywa maji yako sasa hivi
And receive the strength of faith.
na upokee nguvu ya imani,
Receive the strength of God.
na upokee nguvu ya Mungu.
As you go to your school, to your work, to your business,
Kama utakavyoenda shuleni, kazini, kwenye biashara yako, Mungu atakuongoza kwenye changamoto zako zote.
God will guide you in all your challenges. We have come to the end of the program,
Tumefikia mwisho wa kipindi chetu,
but tomorrow it is continuing.
lakini kesho kinaendelea.
Don't miss to join us to start our day in the presence of God.
Usikose kuanza nasi, kushirikiana nasi kwenye kuanza hii siku na Mungu.
God bless you. Bye-bye.
And this is Workers' Prayer.